Yanga wenyewe kocha wao alikiri Ramovic kwamba kwenye ligi ushindani haupati, intensity ya mpira hamna. Hiyo inatokana na kauli yake kwamba haoni Yanga wanapewa ushindani katika ligi kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yanga kudhamini timu 8 katika ligi kuu. Hiyo ndo sababu kubwa kwa nini sisi Simba tunapocheza watu wanaahidiwa hela, tunapewa upinzani mkubwa eh? Kwa nini? Unajua vitu vingine viko wazi na vinajionyesha eh?
Una akili wewe.
Kwa hiyo mimi naomba pia kwamba TFF na bodi, unajua mwandishi, leo sisi Tanzania tunashika nafasi ya 4 katika ligi bora. Nafasi ya 4 katika ligi bora imetokana na klabu ya Simba. Na mimi nasema hivi, tukiamua na tukiamua kweli kwamba tujiondoe katika hii ligi, hii ligi hata nafasi ya 15 20 haishiki. Hamna kama Simba.
Simba ndo ambayo inabeba ligi kuu.
Unajua na sababu yake pia kwamba leo Simba inawakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa.
Sababu.
Hamna klabu yoyote katika Tanzania inayopeperusha bendera kimataifa zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunaibeba taifa letu pia, na kama Simba wakiamua tuondoke katika ligi kuu, hiyo timu hamna katika Tanzania ambayo inaweza ikashiriki mashindano ya kimataifa na ikatuletea sifa taifa.
Lakini Yanga unawaona wanashinda kwa ubora wao wakiwa katika pichi.
Mwandishi, narudia, usinichokoze. Usinichokoze. Unajua wewe unaponiuliza hilo swala jibu lake nimeshakupa kwamba hawaleti ushindani.
Wewe uone ushindani?
Leo kocha wao wenyewe wamekubali kwamba timu haipati upinzani.
Lakini aliyepita.
Sawa aliyepita, lakini yako yale yale madudu yale yale.
Yanga jana ameshinda bao 5 dhidi ya Mashujaa.
Sasa nikwambie, sio wameshinda 5. Anayedhamini nani? GSM. Juzi wameingia mkataba mwingine kabla ya mechi ya siku moja. Wameingia mkataba na Mashujaa kuhusu masuala ya vinywaji hiyo G-Boost si nini wanajiita wenyewe.
Jibusi.
G-Boost hiyo hiyo. Mimi kwanza siwaelewi hao. Sawa? Kwa hiyo uone hapo kwamba kuna madudu gani yanafanyika. Ligi yetu haina ushindani.
Maneno haya
Kwani wewe unaona kuna madudu gani yanafanyika nyuma ya panzia?
Ndio hayo ya kudhamini timu.
Kwani wewe hutaki timu?
Unajua katika dunia mwandishi, hamna klabu inaruhusiwa kudhamini zaidi ya timu moja. Nileteni mfano hata moja, mimi niko tayari, nileteni mfano nikubali kwamba kuna katika dunia, je, kuna klabu yoyote inadhamini zaidi ya timu moja? Kwa nini iwe hapo? Kwa nini TFF hawachukulii hatua hiyo kitu? Hawalifuatilii na hawalisimamishi? Wasimamishe hiyo kitu, hakipo, haileti ushindani. Unajua sisi kama nilivyokuambia, sisi ni washiriki wa kimataifa. Leo ligi imechukua nafasi ya 4 kutokana na kiwango cha Simba kushiriki mashindano. Unajua nafasi ya 4 inatokana na timu zetu kushiriki mashindano ya kimataifa. Ndio hapo CAF inaleta rank ya ligi ya ubora wetu. Umeelewa bana? Kwa hiyo kama sisi tukijitoa na hawa hawawezi kushiriki, basi ligi haiwezi kuwa bora ya Tanzania. Kwa kifupi, mimi nachoomba TFF na bodi ya ligi, huyu GSM wamsimamishe. Wamsimamishe kudhamini zaidi ya timu moja. Haileti ushindani kwenye ligi.
Kuna timu zitakosa fedha sasa za kujiendesha.
Unajua mwandishi, nikuulize, wewe unasema wanakosa fedha. Je, timu ambazo hawaidhamini inajiendesha vipi?
nao na wadhamini
Naomba unijibu.
Wanawadhamini
wao.
Hamna mdhamini zaidi ya Azam. Hamna mdhamini zaidi ya Azam. Nipe mfano timu gani ambayo inamdhamini? Nipe mfano. Katika timu ambayo hazidhaminiwi na GSM, timu gani ambayo inamdhamini? Nipe mfano.
kama Simba inadhaminiwa na
Simba ni taifa kubwa. Unajua usiongee Simba bana. Simba ni dude moja kubwa sana. Usinipe mfano wa Simba. Nimekwambia Simba kwanza hatuwezi kushindana na watu. Sio status yetu.
Lakini walipodraw na JKT maneno haya ya kuwepo mzee wangu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wamedraw na JKT? Nikuulize mwandishi, naomba unijibu.
Kwa sababu kiwango kilionekana uwanjani kama anavyoonekana jana na siku zingine zote.
Kiwango cha nani?
Cha timu zote ambazo zinacheza.
Tunaongelea utopolo, udhamini wa utopolo. Naomba unijibu hilo kwanza, kwamba wameonyesha kiwango kizuri na JKT kwa sababu gani? Okay, tuache hayo. Inaeleweka kwa sababu gani?
Kwa sababu hawaidhamini JKT. Sawa, jibu ni hilo. Wewe unashindwa kunipa. Au utopolo. Maana umeshindwa kunijibu, jibu linaonekana. Haya, kingine. Unajua mwandishi, katika mashindano ya kimataifa, tuongee kimpira, sio ushabiki. Katika mashindano ya kimataifa wanapiga goli 6, wanapiga goli 5, hapo goli moja wameshindwa kufunga ili wafuzu. Hiyo kweli si kweli?
Kweli.
Mnakubali?
Eh, kweli.
Kwenye ukweli waandishi, naomba mseme ukweli. Kwamba kwa nini kwenye mashindano ya kimataifa walitaka goli moja tu walishindwa kufunga hapo? Kwa nini kwenye ligi wanapiga 6, wanapiga 5? Kwa nini? Kutokana na udhamini wa GSM ndio jibu lake. Kwa hiyo sisi tunaomba, na mimi narudia, naomba viongozi wetu wa Simba, CEO wetu alifuatilia hilo swala lisimamishe.